Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifanye nini? Mimi sikutishie, usijaribishe kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu Kristo aliwakataza wanafunzi wake kufanya huduma yoyote ya kiroho kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Hii ina maana kwamba hauruhusiwi kufanya kazi yoyote ya kiroho kama haujajazwa na Roho Mtakatifu. Huruhusiwi kupigana vita vya kiroho kama unajua ya kwamba haujajazwa na Roho Mtakatifu. La sivyo, shetani atakugeuza kuwa punching bag. Mnaifahamu ile punching bag? Begi la mazoezi lililoshangaa mtu amelitundika hapa. Sisi zamani tulikuwa tunachukua gunia, tunaweka mchanga. Tunaweka mchanga kwenye gunia au tunafunga kigunia tu kama kakipeto hivi. Tunakafunga kanaanza kuelea. Tunaanza kupiga ngumi. Hushu, hushu, piga mateke, piga mateke kwenye ile gunia la mchanga. Sasa shetani atakugeuza uwe maabara. Kila akitengeneza mzinga anakuja kuujaribishia kwako kama unafanya kazi au la. Kwa nini? Kwa sababu unataka kupigana wakati haujajazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 8, mistari miwili tu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Haleluya. Amina, amina. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu. Yesu alipowatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka, aliwaagiza akasema, jamani, msiondoke Yerusalemu, msiende kuhubiri injili kwanza, subirieni mjaze Roho Mtakatifu. Akasema kina Petro, msiende kuhubiri injili kwanza, subiri mjaze nini? Roho Mtakatifu. Tomaso, msiende kuhubiri injili kwanza mpaka mjaze nini? Kwa nini Yesu aliweka msisitizo katika jambo hilo kwamba msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mtakapoingoja ahadi ya Baba? Kwa nini? Kwa sababu alijua wakienda kuhubiri injili kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu watakutana na nguvu ambayo hawataweza kustahimili. Ndiyo maana Yesu hakuanza huduma kabla hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu alisubiri mpaka alipobatizwa na Yohana, akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, ndipo akaanza huduma. Haleluya. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hebu sema mashahidi wangu. Mashahidi wake ni akina nani? Ni watumishi wake, wahudumu wa Injili wanaoenda kuthibitisha. Akasema ndipo mtaenda kuhubiri kuanzia Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hadi mwisho wa dunia, mkijazwa kwanza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Roho Mtakatifu ndiye nguvu za jina la Yesu. Yaani ukisema kwa jina la Yesu, kitu kikitokea, aliyefanya jina la Yesu liwe na nguvu ni Roho Mtakatifu. Wewe kama unalifahamu jina la Yesu ila hauna Roho Mtakatifu, jina la Yesu haitakuwa na tofauti na jina la Josephina. Jina la Josephina linatoa mapepo. Toka pepo kwa jina la Josephina. Toka pepo kwa jina la Jacqueline. Pepo linaogopa jina la Jacqueline. Kinachofanya jina la Yesu liwe na nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya jina la Yesu. Kama unataka ukitamka jina la Yesu uone matokeo, uwe na Roho Mtakatifu. Ukitaka jina la Yesu litende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni kama balbu, amina. Roho Mtakatifu ni nguvu ya umeme. Balbu bila umeme itawaka? Jina la Yesu bila Roho Mtakatifu halileti mwanga. Kinachofanya jina la Yesu liwe nuru ni umeme ulio ndani yake, unaitwa Roho Mtakatifu. Nikuulize swali. Yesu alitoa mapepo hakutoa? Alikuwa anatoa kwa jina la nani? Alikuwa anasema kwa jina la Yesu yeye pepo toka? Alikuwa anatoa, Yesu kama anatoa pepo alikuwa anatoaje?
Kwa nini? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwafungue waliofungwa. Kilichomfanya Yesu afanye kazi ni Roho wa Bwana aliye juu yake. Ndio kilifanya Yesu akitoa pepo linatoka. Kitakachofanya jina la Yesu liendelee kuwa na nguvu ni yule Roho aliyekuwa juu yake anapohamia kwako. Kitakachofanya jina la Yesu liendelee kutenda kazi ni yule Roho aliyekuwa juu yake anapohamia kwako. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwafungue waliofungwa, niwaponye wagonjwa, nitakase wakoma. Ili na wewe jina la Yesu liendelee kuponya wagonjwa, liendelee kutakasa wakoma. Ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Yesu ihamie ndani yako, ndipo jina la Yesu litaanza kufunction, litaanza kuoperate.